Mwenyezi Mungu akuafu mdogo wangu. Na imani kama umejifunza, Mwenyezi Mungu atakujibu na atakuafu, ila hatujui ni kwa wakati gani. Ni kwa wakati ambao yeye huruma yake itamjaa, ndio atakapokusamehe utainuka hapo ulipo. Haya, mimi niko ndani. Na ujitahidi kula, maana nimeona chakula kile umekiacha pale pale, hujagusa hata kidogo. Kula na pia swali sana na uombe dua ili Mwenyezi Mungu akupatie wepesi upone haraka.
Najua unawaza sana, magumu yamekuchanganya.
We mgonjwa, mkeo yuko wapi? He? Na kuongelesha umeniangalia tu, mkeo yuko wapi?
Umefika muda sana wifi.
Hayakuhusu.
Usijali mdogo wangu, nitapona tu.
Nimejaribu kufanya kila aina ya kazi, lakini nimefeli. Sasa basi, nimekuja hapa, nimekuja kuuza hii nyumba ili nipate pesa ya kuendesha maisha yangu.
Wifi, ni maneno gani hayo unaozungumza? Kumbuka kaka yako ndo aliyelala hapa.
Alafu nikwambie kitu kimoja tu. Kwenye tumbo la mama yetu tuko hawa wawili, mimi na huyu mgonjwa ambaye wewe ni mume wako. Alafu yeye ndo kashika hati za nyumba, na mimi nimeona huko mjini sina biashara, sina mipango yoyote. Nimerudi hapa kuuza hii nyumba, kila mtu akae na hamsini zake, kwa sababu huyu anaweza kufa muda wowote na mimi kwangu hana faida.
Wifi,
Nini?
Mume wangu, unamsikia dada yako? Ni maneno gani hayo unaniambia?
Kwa taarifa yenu, hii nyumba kesho inapigwa mnada. Mtake msitake, hii nyumba inauzwa.
Lakini wifi,
Hayakuhusu, funga mdomo.
Gusa wangu moyo, niziepuke tamaa. Gusa wangu moyo, Yesu nibadilishe mie. Gusa wangu moyo,
Kwa nini ndugu zako wanaamua kutufanyia hivi? Sasa ulivyo mgonjwa hivyo, hii nyumba ikiuzwa kesho asubuhi, tutaenda kuishi wapi? Mume wangu, ulikuwa unazungumza muda si mrefu eh? Basi ongea, ongea chochote uweze kunifariji. Dadako anaongea maneno mabaya sana. Mume wangu, ongea kitu. Mume wangu asikae kimya. Hii nyumba ikiuzwa tutaenda kuishi wapi? Mungu wangu, Mungu wangu, naomba unijalie katika hili. Naomba unisimamie, usinitupe mimi. Mungu wangu, hii nyumba ikiuzwa tutaenda tuishi wapi? Hali ya mume wangu ndo kama hii. Hapa penyewe nimepata shilingi 2,000 tu. Mungu wangu, naomba ufanye wepesi. Hata ondoke tu huyu mwanamke, hii nyumba isiuzwe. Tutaenda tuishi wapi? Mume wangu, kwa nini uongee lakini? Si ulikuwa unazungumza na mimi muda si mrefu. Mungu wangu, nimechoka mimi.
Usife moyo, yupo Yesu atabadili. Usikate tamaa, yupo Yesu atabadili.
Yuko hivi, mimi ndo mwanaume mwenye mke mzuri. Yaani kijiji chote hichi mke wangu mi ndo mzuri, shepu analo, sura nayo, alafu nyie ni mbwa tu, mtanifanya nini? Kijiji chote hichi nyote ni mbwa, mke wangu mitano tena. Hey, Yesu wangu. Mke wangu nakupenda sana, nakuja kwa ajili yako mama. Nikata bila sababu. Amna Yesu wangu.
Nilimwagiza Corona aje akwambie mfanye kazi yangu. Naona we ni mbishi, umekataa.
Jamani majirani, hili tukio mlioni huku wana kijiji naye sema nini? Pua ya mbwa bwana, mimi sio kama hiyo kazi yenu. Mimi bwana, mimi ninachoogopa siku nikifa nitaenda motoni, maana vitabu vya Mungu vinasema waabudio masanamu au wanaoabudu miungu watu ufalme wa Mungu hawezi wakauona. Je, na mimi wewe kweli jamaa yangu mimi niende motoni hivi hivi najiona? Afadhali niende bwana na dhambi ya pombe tu, sio dhambi ya hiyo.
Ashura mdogo wangu, hali yako inazidi kuwa mbaya, lakini tutakuombea kwa Mungu, utapona.
Dada Rahma, kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kuwa mnyonge sana. Naona kabisa siponi, na kwa hatua niliyofikia bora nife tu.
Usiseme hivyo mdogo wangu, kifo ni kichungu kuliko haya maradhi unayoyapitia, na imani Mwenyezi Mungu atasikia dua zetu na utakuwa sawa. Ee ya Rabbi, tunusuru na haya.
Kosa la tatu, kuniita mimi pua ya mbwa.
Kwani ujioni pua ya mbwa kweli? We mweusi ujioni? Sitaki kazi zenu, sizitaki. Niacheni na Mungu wangu.
Oa, mimi nachelewa kwenda kwa mke wangu.
Unaongea sana. Kinachokustahili ni hiki.
Ni majirani.